Maombi ya kukemea roho ya hasira. Karibu katika maombi ya kukemea roho ya hasira. Kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 32. Asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa. Lakini pia kitabu cha Mithali sura ya 15 mstari wa 18. Mtu wa hasira huchochea ugomvi, bali asiye mwepesi wa hasira hutuliza mashindano. Utaona roho ya hasira inavyoweza kuleta uharibifu. Utaona kibiblia roho ya hasira inavyoweza kuongeza chuki. Hasira ni roho, na roho hii ni lazima uweze kuishinda. Wengine wamerithi kutoka kwa ndugu zao, mwingine umezaliwa umejikuta na roho hiyo. Kuna wakati imekusababishia mabaya mengi, unaichukia, unatamani uishinde, lakini unashindwa. Ukikwazika na jambo likikuumiza, unajikuta unafanya maamuzi mabaya, alafu mwisho wa siku unajutia. Mwisho wa hasira ni majuto. Mwisho wa hasira ni uchungu zaidi. Ukiweza kuizuia hasira yako, utaweza kucontrol hisia yako yoyote katika mwili wako. Ukishindwa kuizuia hasira yako, hutaweza kumpendeza Mungu. Biblia inasema kwamba hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Kwa maana yake kila unapokuwa una hasira, tegemea kufanya tukio ambalo halitakuwa jema mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Lakini hasira inaweza kukupelekea ukamkosa Mungu na kuikosa mbingu. Kuna wakati mwingine unaweza ukafanya hasira kwa jambo moja ukadhuru maisha yako yote. Mungu anaweza kukuondolea roho hiyo. Mungu anaweza kukusaidia kutoka kwenye roho ya hasira. Hasira ni roho, na ukikubali kuikataa kutoka ndani unaweza kuishinda. Ukikubali kuachilia ndani ya moyo wako, ukawa ni mtu wa kusamehe, ukawa ni mtu wa kukimbilia ibada pale ambapo hasira inapanda, unaweza kuishinda. Tunakumbuka katika Biblia Sauli alikuwa ni mtu mwenye hasira sana kwenye Agano la Kale, na Mungu aliweza kumweka mtu ambaye anaweza kuituliza hasira Sauli. Kibiblia hasira ni ibada ya sanamu. Kitabu kile cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 20. Ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi na mengine yote yanayoendelea mbele. Hizi ni ibada za sanamu. Ikimbie ibada ya sanamu, ikimbie hasira. Muombe Mungu akusaidie uweze kuizuia hasira yako ili usimkosee Mungu. Chukua hatua hii sasa, weka mkono kifuani, mwambie Mungu akusamee. Uliwaza mambo mabaya, wakati mwingine unawaza hata kujidhuru, wakati mwingine unawaza kufanya mambo mabaya sana, ukifikiria kwamba ni wewe ulikuwa unawaza hayo, unajishangaa. Huyo ni shetani, alikuwa anaibua kitu kisichokuwa cha kwako. Alitaka muinue mtu mwingine ambaye sio wewe, sio wewe. Ninaomba Mungu akusaidie. Mwambie Mungu akusamee. Mwambie Mungu akusamee kwa ajili yako mwenyewe. Jisamee mwenyewe. Samee kila ambaye amekuumiza. Samee kila ambalo limekuumiza, limekukwaza. Ondoa mawazo hayo. Usifanye hivyo. Usisubutu kufanya hivyo. Huyo ni shetani, anakudanganya. Anataka uaibike, anataka udhalilike, anataka ufe, anataka upotee. Kataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Basi naenda kukuombea. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba msaidie mtu huyu, muondolee roho hiyo ya hasira. Nami naipinga hiyo roho kwa jina la Yesu. Ewe pepo la hasira, toka kwa jina la Yesu. Roho ya uchungu uliyekaa kwenye kifua, ondoka. Mawazo mabaya, toka, toeka, toeka kwa moto. Ninaipiga hiyo roho, ikuachie kuanzia sasa. Roho ya hasira, ondoka. Roho ya hasira, ondoka, toeka kwa jina la Yesu. Na ikataa roho ya hasira ndani yako, na izuia kwa jina la Yesu. Kila baya uliokuwa unaliwaza kulifanya, nalikemea, liaibike, litoke. Mawazo mabaya uliokuwa yanakufuatilia na yaondoa kwa jina la Yesu. Nakemea hilo pepo, toka we pepo la kujidhuru, toka we pepo la mawazo mabaya, toka we pepo la kisasi, toeka, toeka, toeka kwa jina la Yesu Kristo. Na achilia damu ya Yesu Kristo isafishe moyo wako, kila uchungu na uzito uondoke, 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 uondoke ndani yako kwa jina la Yesu. Ninakuombea nguvu za Mungu ziwe pamoja nawe. Roho Mtakatifu achukue mahali ambapo umeumia, achukue mahali ambapo umetoneshwa, mahali ambapo umeweka uchungu. Roho Mtakatifu aingilie kati, kila maumivu na mawazo mabaya toka kwa jina la Yesu. Mungu akutetee, Mungu akufanyie jambo jipya, Mungu akuinue, Mungu akufanyie njia mahali pasipokuwa na njia, katika jina la Yesu Kristo. Na kutamkia baraka, na kutamkia nuru ya Bwana, na kutamkia amani ya Bwana. Pokea amani, pokea amani, uchungu uondoke. Pokea amani kwa jina la Yesu, pokea amani kwa jina la Yesu, pokea amani, pokea amani, pokea amani, pokea amani, pokea amani katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia. Unaweza ukarudia tena maombi haya. Na ukisikia kulia, lia ili hasira iondoke. Ukisikia kutulia mahali, utafakari tu ujumbe huu na uombe pamoja nami kwa utulivu. Fanya hivyo ili usifanye mawazo mabaya na maamuzi mabaya. Mungu akubariki. Tembelea YouTube channel kwa kuandika Pastor Godwin Ndelwa au Maombi ni Dawa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.